Kushiriki tendo la ndoa kila siku haina shida ikiwa wewe upo sawa na mwenzi wako ambaye unashiriki naye tendo la ndoa yupo sawa. Na kuna faida nyingi sana ya kushiriki tendo la ndoa kila siku. Faida ya kwanza inakwenda kuongeza ile bonds ama uhusiano baina ya wewe na mpenzi wako. Lakini faida ya pili inakwenda kuongeza kinga ya mwili. Kuna maradhi mengi sana yana uwezo wa kumwepuka mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Kwa mfano, ugonjwa kama vile tezi dume kwa mwanaume inamwepuka sana mwanaume ambaye anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Lakini pia kuna ugonjwa kama vile pressure, nayo pia ina uwezo wa kumwepuka sana yule mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Lakini pia faida ya tatu ya kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara inapunguza stress, yani msongo wa mawazo. Hii ni kwa sababu kwamba ile kitendo cha kuwa wewe na mwenzi wako mnafanya kitu kimoja ambacho chenye kuleta furaha inaongeza hamasa, na mwisho wa siku ukajikuta kwamba akili yako inakuwa katika hali ya utulivu. Lakini pia yako makundi ya watu ambayo hayashauriwi kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara, na kama atashiriki basi kuna shida inaweza ikajitokeza. Kundi la kwanza ni watu ambao kwamba wanahitaji kutafuta mtoto. Kumbuka ya kwamba mbegu za kiume sawa zinazalishwa kila muda fulani, lakini kadri unapozitoa maanake unakwenda kupunguza. Mwanaume ambaye anatarajia kupata mtoto anatakiwa asishiriki tendo la ndoa si chini ya siku 2 hadi 3 hadi kufikia ile siku ambayo anatarajia kwenda kutungisha ujauzito. Lakini kundi la pili ni watu ambao kwamba wakishiriki tendo la ndoa wanapata maumivu. Hawa hawashauriwi kushiriki tendo la ndoa. Kwa mfano, watu ambao wana maumivu makali ya mgongo kama vile arthritis, lakini pia watu ambao kwamba wana maumivu katika viungo vyao vya uzazi, nao hawa hawashauriwi kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Lakini pia kuna wale watu ambao kwamba wanapata michubuko wakati wa kushiriki tendo la ndoa, nao pia hawashauriwi kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Usiache kushare video hii ili watu waweze kujifunza, lakini pia like, comment na kwa ushauri na matibabu wasiliana nami kwa nambari zilizopo katika bio niweze kusaidia kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.